Sikiliza, sio kwenda kule, umesikia?
Kule, sio
Sio kwenda kule.
Sio kwamba
Sikia basi, sikia basi. Yaani hivi, alienda kwa mambo matatu.
Matatu.
Jambo la kwanza la msingi, Engineer Hersi Said, rais wa vilabu vyote barani Afrika, rais wa Yanga African, si ndio?
Engineer Hersi.
Engineer msomi amekwenda kukutana na rais wa vilabu vyote Ulaya ambao ni wa PSG. Amechukua changamoto za Afrika, anataka kuchukua vilabu vyote vya Afrika, ni bora wacheze mechi za Ikiwemo na Simba, ikiwemo na National na Mamelodi.
Ikiwemo na Simba.
Ameenda kuchukua matatizo yao, ameambia watu wa Ulaya, je, tunaweza kupata hata mechi ya kirafiki? Kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, ameenda PSG amesema bwana, tunaomba mechi na Yanga Africa, timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Sasa huyo mtu ambaye mwenye timu anamiki ni nani? Rais wao ni nani? Ndio Engineer Said akamwambia mimi ndo rais wa Yanga Africa na mimi ndo rais wa vilabu vyote barani Afrika. Yaani kwa akili ya kawaida, mdogo wangu, kwa akili ya kawaida. Yaani Engineer Hersi ukichukua nchi kama Kenya, Kenya almost wako kama milioni 50 hivi idadi ya watu. Barani Afrika watu wako wangapi? Zaidi ya bilioni na ushe. Kwa Engineer Hersi Said anaongoza vilabu vyote barani Afrika. Yaani ukichukua idadi yote bilioni wote barani Afrika, rais wao vilabu ni Engineer Hersi Said. Kwa akili ya kawaida ukichukua watu milioni 54 na bilioni 1, ni nani anaongoza kundi kubwa? Ni mwenye bilioni, si ndio? Kwa tafsiri yake ni nini? Ni lazima achukue changamoto za Afrika na vilabu vyote kwenda kuambia watu wenye fedha na wao ambao wameendelea ni jinsi gani ya kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jambo la pili amemuulizia. Jambo la pili amemuulizia Mbappe, nasikia mkataba wako unaisha. Na sisi tuna changamoto pale mbele.
Mwalimu anatulisha sasa.
Mimi nakulisha kuona hizo picha.
Sasa picha si hata unaweza kupiga.
Wewe unaweza kupiga na Mbappe?
Nikienda napiga naye.
Kaka, upo katika dressing room. Chumba cha wachezaji ndani. Mbappe anaomba picha na Engineer Hersi Said anaweka dole hivi. Si ndio? Mbappe anaomba picha. Picha umeona hujaona?
Nimeiona.
Ni nani anayekwambia anaweka dole hivi?
Mbappe aliyomwona.
Ndo tafsiri ya picha. Tunaenda mkoani tunaonaga huko. Mtu akiomba picha namuona anaweka dole. Yaani Mbappe anaomba picha na engineer akamwambia nasikia mkataba wako una mkataba unaenda mwishoni, si ndio? Na sisi tunahitaji.
Amegoma kuongeza.
Na amegoma kuongeza kama na sisi tunahitaji Afrika ichangamke. Tunataka tukulete. Kwa mfano Rivaldo washae kwenda Angola. Si ndio? Miaka 2000 na ngapi? 2011 na kadhalika. Rivaldo ameenda Angola, si ndio? Ronaldo yuko Saudi Arabia. Sisi tunataka engineer anataka kumleta Mbappe katika ardhi ya Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa huyo
Saba dirisha lifungwe. Lolote likatokea.
Ndio maana nikasema hivi, Watanzania ni muda mwafaka kwa sasa, si ndio? Lazima katika maombi yetu ni lazima tumuombee Engineer Hersi Said, Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu sikiza, ndoto zake za Engineer Hersi Said anataka kuifanya Afrika na Tanzania hiyo ni sehemu ambapo watu wataenjoy na watapata matokeo mabora zaidi. Sasa leo kwa mfano ameenda kuomba mechi na PSG, Yanga tena PSG au PSG tumekubali tena na Yanga, si ndio? Tunaingiza fedha kiasi gani? Si ndio? Tunapanua soko la Afrika kiasi gani? Minyororo ya uchumi ya barani Afrika kiasi gani? Yani unajua kitu kimoja. Yani unatakiwa uangalie hatua 500 mbele, usiangalie kwa sasa. Yani mambo ambayo anafanya Engineer Hersi Said ni muda mwafaka kwa sasa. Kwa sasa vilabu vyote barani Afrika, vilabu vyote barani Afrika ni lazima wamuunge mkono Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa sababu hiyo ni kazi ngumu sana. Umeona si? Vilabu vyote hivi kwa mfano wengine wana madeni.
Mbappe anakuja kama mchezaji au anakuja kama alivyokuja Manzoki?
Sikiliza wewe.
Maana Manzoki alikuja pia hapa.
Manzoki alienda ile timu gani?
Alikuja na Simba.
Sikiliza baza. Bila unazungumza timu chipukizi.
Timu chipukizi tena.
Timu ndogo, unazungumza timu ndogo yani wewe sisi tumemleta muda kutoka EPL.
Gary Bigirimana.
Unaelewa siri? Mchezaji amchanuka tumemleta Eza Tanzania, sio kwa porojo. Umeelewa siri? Leo tunaenda kumleta Mbappe, sio kwa porojo, ni fedha. Yani muda ambao mnapomwangalia Garibu, muangalie ni kama tunu ya Afrika na tunu ya dunia, kwa sababu mambo ambayo unasema haiwezekani yeye anafanya kuwa ya kawaida. Kwa leo Mbappe anakuja katika ligi kuu Tanzania bara, au Mbappe anachezea Young African, utashindwa kumshukuru Garibu? Yaani mchezaji ambaye tunamwona kwenye TV, tunakuja kumuona live, tunaishi naye.
Anafanya mazoezi Afrika.
Paris ndogo.
Sawa, mwalimu mnyama anacheza naye leo. Baada ya jana kuaga na inasemekana anaitaka ile kombe baadaye kutoroka.
Anacheza na nani?
Anacheza na Jamhuri.
Jamhuri amepigwa chuma tano, amepigwa chuma tano. Pipa na mfuniko na kutana.
Kwa hiyo kinachotokea nini?
Sasa wewe umesikia yani Mdogo wangu, yani akia kawaida tu. Huyu amepigwa chuma tano, huyu amepigwa chuma tano. Wakicheza maana yake wanajifurahisha.
Wanajifurahisha.
Hey, sasa mimi sikiliza, mimi nikae kwenye TV.
Hawachekani.
Leo nimwangalie Jamhuri mpiga chuma tano. Hao nimwangalie eti nimwangalie Simba nimpiga chuma tano. Mimi nitakuwa na akili. Yaani timu ambazo nimezifanya vibaya hazitamaniki, niziangalie? Hapana, mimi nitaangalia watu ambao wameendelea. Leo nitaangalia kama PSG atacheza, nitaangalia Real Madrid, ndio wakubwa zangu, nitaangalia National. Kaka, sisi ni wakubwa mdogo wangu, hebu achana hayo mambo. Katika timu nne waliotoa wachezaji wengi katika mashindano ya AFCON,
Ndio. Yanga yumo.
Timu ndogo wanao? Taja timu nne barani Afrika, Yanga yumo.
Yumo.
Ukimtaja National mkubwa nafasi ya kwanza, ukimtaja Mamelodi nafasi ya nne, Yanga nafasi ya tano, unamkuta na Pyramid nafasi ya 10 barani Afrika. Wamo timu ambazo wachezaji wengi mule, yani kwa tafsiri yake ya kawaida katika AFCON ya mwaka huu, kwa watangazaji na nyie wa Afrika watasema timu gani, mbona timu za Afrika zinatoa wachezaji wengi? Ndio wataambia Yanga Africa. Kwa wataangalia Yanga Africa ni kama kitovu cha kuzalisha wachezaji wengi sana kwenda kule. Na kama ni masiala, sisi ndio tunaongoza, yani kama Pacome angekubaliwa, sijui Metacha angekubaliwa, sisi ndio tunaongoza barani Afrika. Ndio ubora wa timu. Yani kwa wachezaji wazuri, kwa timu bora lazima utatoa wachezaji bora. Wao wamo. Sisi kama tukwambia ni mkubwa, yani mdogo wangu utaamini vipi kama sisi ni mkubwa? Yani mifano gani uamini kama sisi ni mkubwa?
Beba klabu bingwa wataamini.
Klabu bingwa?
Wataamini.
Sikiliza mdogo wangu. Inawezekana usinielewe.
Nakuelewa.
Lakini nakwambia kweli mdogo wangu. Mwaka huu tuna kila sababu kuchukua ubingwa klabu bingwa barani Afrika.
Yanga hiyo.
Mwaka huu tuna kila sababu kwa sababu sisi na kikosi bora kuliko timu yoyote mashindano ya klabu bingwa msimu huu. National nafasi ya kwanza naomba mpira uishe mdogo wangu. National nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika naomba mpira uishe Benjamin Mkapa. Pacome anapiga goli, anachukua mpira anaanza kati, National dondo chachari.
Haelewi.
Anasema sasa kumaliza mpira, anaambiwa refa baada ya dakika 4, maliza dakika 4 hizi. Kevin Msonda na ikiwa anataka kupiga goli, kipa tayari.
Haelewi.
National hiyo. Benjamin Mkapa inaomba mpira uishe. Takataka hizi za kina Simba, sio kina nani, kina Mamelodi hizi. Hizi napiga nje ndani. Ndio maana kwamba msimu huu klabu bingwa ni halali yangu. Na sipochukua msimu huu klabu bingwa. Klabu bingwa sipochukua msimu huu. Itabidi nene nikaombewe.
Ukaombewe?
Kwa sababu gani? Ndio timu ambayo imekamilika kila idara.
Yanga hiyo.
Yanga Africa. Katika timu ambazo bora msimu huu mdogo wangu zimetajwa, Yanga yumo.
Ndio.
Katika timu nne zimepostiwa mara mwisho na Kafu, Yanga yumo.
Zilizopostiwa.
Posta Makafa ametokea area makambi ya vilabu vyote barani Afrika. Tuko National, tuko Mamelodi, tuko na Usman na Yanga Africa. Unataka hoja gani kwambia Yanga ni bora kuliko timu zozote?
Sawa, tumalize na hili.
Sikiliza. Wewe kwa sababu kitu moja una news. Unapotaja ubora katika nchi hii, unataja ubora katika Yanga Africa. Unapotaja timu bora katika ukanda wa CECAFA, unataja Yanga Africa. Unapotaja timu ambayo ni matumaini ya Waafrika Mashariki kote, mdogo wangu, kwa namba zote unazozihitaji ni Yanga Africa. Hawa wanajitafuta kaukani kuvai.
Sawa, tumalize na hili. Dirisha dogo fungwa, lakini Yanga tumeona wachezaji ambao wameongezeka. Okra japokuwa hajapewa nafasi ya muda mrefu baada ya kupata majeraha, lakini Shehani ameanza kuonesha kile ambacho anacho. Yanga wachezaji wamezidi, atakiwa mmoja apungue, lakini tutegemea kumuona Konkoni angekuwa anapata nafasi katika michuano, lakini ameshindikana. Unaona sasa ni wakati wa kuipisha Yanga.
Kwanza hiyo hoja ya mchezaji kupungua, kwanza mmezungumza vitu viwili. Mmemzungumza Gerard wa Unguja, Gerard wa Zanzibar, Shehani Rashidi ni kipaji kabisa, yani ndio Mungu ambaye ameamua kuambia Zanzibar huyu ndo atakuja, atakuwa finest wa Zanzibar. Gerard.
Yani,
So anahisi kwa sasa tunazungumza current form kwa sasa.
Mwenyewe mwenye Zanzibar yake sipo.
Sikiliza bala, sikiliza. Sikiliza. Kuna greatness afu kuna finest. Greatness maana yake ni mkubwa kuliko wote Zanzibar. Ndio maana greatness. Sikiliza, greatness ni Mudathir haya. Tunazungumza finest kwa Finest kwa sasa.
Finest ni nani?
Feitoto kwa chini ni Shehani Rashidi, Gerard wa Unguja. Katika mechi nne alizocheza kapiga mashuti 11 on target. Jana kapiga mashuti 4 yote on target. Hakuna mchezaji kwa namba hizo. Sio kwa mapinduzi sio mashindano ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa mwenye mashindano yote katika mechi nne kapiga mashuti 11, hakuna. Hakuna De Bruyne, hakuna nani, hakuna nani. Huyo ni Shehani.
Ndio maana tukasema ile ni dhahabu ambayo imeingia matope, tunataka tuisafishe tukaiuze. Kwa mchezaji wa kwanza wa Kizanzibari ambaye atauzwa kwa gharama nyingi na fedha nyingi zaidi ni Shani Rashidi.
Kutoka Yanga.
Kaonesha udambu dambu. Na atoka Yanga kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga anashiriki mashindano makubwa. Hataonekana. Yaani Afrika itamjua, itamwambia yes, kuna Shani Rashidi yuko katika za Tanzania, anatoka timu nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, Yanga Africa. Sasa umezungumza kitu cha pili.
Konkoni.
Umesema wachezaji wamezidi. Sheria ziko hivi, mdogo wangu, sheria ziko hivi. Mashindano ya CAF hayana limit ya wachezaji. Hayana limit ya wachezaji wa kigeni.
Kwenye ligi.
Sikiliza. Kwenye ligi una limit ya wachezaji wa kigeni 12. 10 na? Si ndio? Sasa ukiniambia ni nani ambaye atacheza ligi kuu pamoja na klabu bingwa au mwingine atacheza ligi kuu tu klabu bingwa atacheza. Huo ni mpango wa Masa Gamondi. Masa. Lakini mimi ukiniambia wachezaji wote wasajiliwe wa kigeni waje. Kocha ndo ataamua nani ambaye atapia ligi kuu pamoja na klabu. Hiyo haijawahi kutokea kwa kata.
Ishatokea.
Sasa wewe ni mgeni?
Hata kwa Yanga ishatokea.
Wewe ni mgeni?
Sasa maboresho ungetamani ongezwe au wale wanatosha mwende vile vile klabu bingwa?
Kwa sasa klabu bingwa, umesema klabu bingwa kwa sasa hivi. Ukiniambia tuboreshe. Sioni sehemu pa kuboresha. Niambie ni wapi tuboreshe? Yaani steka. Mdogo wangu nimekwambia sisi tunaongoza. Sikiza. Sisi hatuna steka.
Sina Mzize lakini bado hatoshi.
Sio bado hatoshi. Nyie ndio mnamshusha au mnaona kama Mzize sio thamani. Lakini nimekuambia hivi, kwa visteka vyenu hivi barani Afrika kwa sasa hakuna kama Clement Mzize.
Afrika.
Kwa sasa hivi mimi si mashindano kabingwa. Kabingwa si nimeona. Ligi kuu si nimeona. Wewe niambie Afrika ni nani ambaye, kaka, unajua kitu kimoja. Kuna mchezaji ambaye amekamilika kila idara lakini akakosa bahati ya kufunga magoli. Umeona sio? Kalaba wa National hana vitu vya Mzize. Hana kasi, hana nguvu, hajui kupiga chenga, anashindwa kuficha mali chini. Lakini tu ana kitu kimoja. Anaweza kufunga magoli. Unanielewa mdogo wangu? Unanielewa?
Nakupata mwalimu.
Clement Mzize ana vyote. Ana speed, anakuja, anajua kudribble, anapiga chenga, anapiga miguu yote, wa kushoto wa kulia, kwa kichwa. Lakini tu Mungu hajaamua tu kumfungulia milango ya kufunga magoli.
Sawa.
Lakini ukienda sokoni ukisema kati ya huyu na huyu, unasema huyu amekamilika lakini huyu amekosa vitu chache. Kwa sisi kwa Yanga kama Gamondi akipenda anaweza akaletewa steka mwingine. Lakini kwa Mzize ukiangalia kwa visteka vyako hivi hivi ni Mzize balaa. Kamuze Shemaloni.
Tenda kumuuliza.
Shemaloni alipigwa hivi akatembea miguu minne kama nyani. Benjamin Mkapa pale. Kamuze Shabalala kaiko hapa. Shabalala anambia twende hapa. Kaiko hivi hapa, kaiko hivi.
Kule katoroka.
Au kuona?
Nimeiona.
Shabalala anasoma jezi. Jana hujaona goli la kwanza?
Niliona.
Beki kaiko hivi, kaiko pato, ambia twende mwanaume. Kafika pembe yangu na viafa akapiga vi. Alafu moyo kwake kagoli. Huyo ndo Mzize. Tuambie sasa katika timu yako ni nani mwenye seka, mwenye kasi?
Timu lakini.
Ah, sio timu za, si timu zingine za ligi kuu.
Ah, watakwambia kina Kisugu.
Fa Clement Mzize. Yaani Papa Mwenyiza anakuambia Olympique Marseille anamtaka Mzize, alafu wewe unasema Mzize unamkataa.